Walikuja kuchukua kipimo kikubwa sana, ndo wakasema ana shida kansa ya damu.
Baba watatu. Watoto wanaendeleaje?
Nashukuru Mungu watoto wanaendelea vizuri.
Wako na nani sasa hivi?
Wapo na bibi yao.
Bibi yao. Shule zinakaribia kufunguliwa. Unaongea na mamao kuhusiana na shule nini, ajaribu kufanya chochote?
Kwa kweli mama yao, mama yao hayupo bwana. Mama mzazi hawana.
Mama alienda wapi?
Mama yao kipindi amewazaa bahati mbaya alifariki.
Alifariki.
Yeah.
Sasa hizi wana umri gani?
Sasa hivi wana miaka 3 na.
Sasa maisha unaendeshaje? Kwa sababu hapa watoto wanatarajiwa kwenda shule sasa hivi.
Yaani kwa namna ninavyoendesha maisha, tunapambana tu hivyo hivyo. Yani hapa natamani waende shule, lakini nakosa nguvu za kuwapeleka shule kwa sababu ya changamoto ya vitu, vifaa vya shule, mahitaji ya shule, ada.
Na umeshapata shule ya kuwapeleka?
Shule nilipata, nilienda kuna nasari nilienda nikaulizia, wakanipa taratibu zao zote za kujiunga na shule, nikachukua mpaka na fomu. Yeah. Kwa baada ya kuchukua fomu, nikaja nikaangalia kidogo kwenye mahitaji yao yakawa ni yapo juu sana kulingana na uwezo wangu, yani mpaka navunjika moyo.
Sasa una watoto watatu. Kiuhalisia wewe ukiangalia bajeti yako inatosheleza kugharamia watoto wangapi hapo?
Kwa bajeti yangu pamoja na watoto wangu hawa nilionao, yani nikiangalia kwa uwezo wangu kabisa ni mmoja naweza kumudu. Lakini sasa hawa wawili wanaobaki inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo najikuta uwezo wa kuwamudu wote kwa wakati mmoja sina. Nashukuru Mungu mamangu yupo ambaye ni bibi yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaishi na bibi yao. Baada ya kupata hawa watoto, mama alifariki akawacha wana umri wa miezi 3. Sasa kwa mazingira ambayo nilikuwa naishi kipindi kile, kuna sehemu nilikuwa nimepanga. Sasa nikaona kwa maisha ya kupanga na ingali tayari niko peke yangu, siwezi kumudu. Nikaamua kurudi nyumbani, nikachukua watoto wangu, nikarudi nao kwa bibi yao. Kwa hiyo nilifika hapa nyumbani kwetu, ndo naishi nao hapa ikiwa mama yangu yupo basi ananisaidia kuwalea, japo ndo tunawalea katika mazingira ambayo ni magumu, ambao kiukweli kuna muda nikikaa hivi huwa mwenyewe nalia machozi, yani kwamba maisha nayamudu vipi? Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu pia watoto hawa wanahitaji mahitaji mengi sana, ambao mengine naweza kumudu, lakini mengine yanakuwa ni ngumu sana mimi kuyamudu kwa sababu pia sina kazi ya kusema kwamba kazi hii ni official kwamba itanisaidia mimi kulea watoto wangu. Nahangaika tu humu humu barabarani humo na pata kilichopatikana ndo tunakula na watoto wangu na bibi yangu. Yeah.
Na sasa kwa mfano tukizungumza mahitaji ya shule, kitu gani unatamani labda kama mtu anataka kusaidia?
Kwenye mahitaji ya shule, kitu ambacho naweza kutamani zaidi ni kuwalipia watoto wangu ada. Yaani ada, nadhani mtu atakuwa amenisaidia sana. Hicho ndo mimi ambacho kinaniumiza akili kwa sababu uwezo wa kuwamudu wote kwa wakati mmoja unakuwa ni mgumu. Kama mnavyojua maisha yetu wa wengine ambao ni hali ya chini kidogo ni changamoto sana. Kwa hiyo nadhani kwenye ada hapo mtu akinimudu ada akanijitolea kunisaidia, basi atakuwa amewapa watoto wangu kitu ambacho mpaka wakija kuzeeka wanakufa watakuwa nacho kichwani. Yeah.
Tuseme mtu akitaka kupata na kupataje?
Kwa mimi mtu akitaka kunipata ni rahisi sana kwa sababu ninapoishi mimi naishi huko Kitunda Nyantira, ambapo kama unatokea mjini unaweza ukafika kwa Makibonge Buza pale. Ukifika pale ukiniulizia kwenye zile bajaji pale unanipata na utafika nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwenye simu, ukanipigia simu na ukanipata. Napatikana muda wote. Hata saa 8 usiku mtu akinipigia mimi napokea.
Kwa mfano sasa watoto labda kwenda hospitali na nini, huduma hizi za kiafya kama kliniki, nani huwa anakusaidia hivyo?
Kwenye huduma za kiafya ni huwa napambana tu mwenyewe. Siwezi kusema labda kuna mtu nyuma yangu ananisaidia kupeleka kwa hospitali au wapi, hapana.
Ni mimi mwenyewe tu akiugua kama unavyojua mapacha, anaweza akaugua mmoja, wengine wakaona ni wazima, lakini ukifika hospitali ukimwambia tu dokta bwana watoto ni mapacha, basi anakwambia kawalete na wale. Na ukiangalia wakati huo labda nilikuwa nina 20,000 tu. Kwa ukienda huko tena unakuta gharama inakuwa kubwa, hela sina. Muda mwingine hivyo tunaweza kushangaa daktari anambia basi nyie nendeni, akatusaidia huyo huyo daktari, hivyo maisha yanaenda.
Watajie basi namba ya simu ili waweze kama kuna mtu anatamani kuchangia chochote, kusema chochote kwa ajili ya.
Mimi namba yangu ya simu natumia mtandao mmoja tu wa Airtel ambao ni 06 84 28 48 78. Ukinipigia kwa namba hiyo utanipata muda wote ule, napatikana.
Naona uko na baba watatu eh?
Baba tatu.
Mkubwa yupi hapa?
Wote wanalingana, labda aloanza kutoka ndo nikwambie. Acha. Huyu ndo huyo hapo.
Aliyetangulia kutoka huyo eh? Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Dorin.
Dorin. Mkubwa hapa anaitwa nani?
Mimi hapa.
Mkubwa huyu anaitwa Dorin.
Mimi naitwa Deli.
Anaitwa
Acha, acha, acha.
Naitwa Deli.
Deriki. Huyu anaitwa nani mwingine?
Naitwa Lucas.
Anaitwa Lucas.
Dorcas.
Sio Dokasi, Dokasi.
Dorcas. Kwa hiyo ndo kakao. Nani mkubwa kati yenu?
Mimi hapa.
Nani sasa hapa?
Mimi hapa.
Yupi?
Mimi hapa.
Huyu. Dani kiuhalisia mama yao ilikuwaje ukabaki nao?
Kitu.
Mama yao bana, kiuhalisia yani unajua muda mwingine nilisha kuaga na ile imani kwamba Mungu hakoseagi mipango yake. Kwa hiyo mtu akiniulizaga hilo swali huwa namjibu kama alivyoliuliza. Mama hawa watoto bwana, mimi kwa bahati mbaya tulivyofanikiwa kupata watoto nilikaa naye kama miezi 3 tu. Kwa bahati mbaya akafariki. Akaniachia watoto wakiwa na umri wa miezi 3. Kwa hapa walipo hawamjui mama. Kwa hata kama anatokea tu mtu akasema mimi ndo mama yenu, wao anaweza kukubali ni mama yao.
Ilikuwaje? Nini kilitokea?
Kilichotokea mpaka kupelekea huyu kufariki mama yao ni uzazi. Madaktari waliniambia ni uzazi umepelekea mama yao kufariki. Kwa alishikwa tu na kichwa ghafla tu. Tukamuuguza ndani ya kama mwezi tu hivi. Basi bahati mbaya akafariki.
Mlimpeleka hospitali?
Tulimpeleka hospitali, tulianzia Buza hospitali, tukapewa rufaa tukaenda Temeke. Temeke pale alikaa wiki 2 na penye wakatugea rufaa tukampeleka Muhimbili.
Nani ilikuwaje mpaka ukafanikiwa? Baada ya hapo maisha yalikuwaje? Baada ya kufika Muhimbili?
Baada ya kufika Muhimbili alichukuliwa vipimo vya hapa na pale vingi tu, lakini akawa anaonekana hana tatizo. Ila baadaye walikuja kuchukua kipimo kikubwa sana, ndo akasema ana shida kansa ya damu. Kwa kansa ndo ilipelekea mama kufariki, ambayo iliibuka baada ya kuwa yeye kajifungua. Baada ya kuwa akajifungua, ila mwanzo hakuwa anaonekana kama ana kansa. Kwa baada ya kujifungua watoto ndo ikatokea hiyo shida, changamoto kwenye damu. Kwanza aliishiwa sana damu, kwa ndo ikaja ikaonekana ana kansa ya damu. Kwa tukamuuguza, baadaye akapewa rufaa kutoka pale Muhimbili akapelekwa Mloganzila. Alipopelekwa Mloganzila ndo mauti ulipomkuta hapo. Alifariki akiwa Mloganzila.
Pole sana.
Asante.
Ilikuwaje baada ya hapo? Maisha baada ya mama sasa kuondoka?
Kusema kweli maisha baada ya hapo yani yalikuwa ni magumu kwa kweli. Yani ni magumu vibaya mno. Kulea watoto peke yako ingali hawana mama, hawanyonyi na ni wadogo wa miezi 3. Aisee, nilipitia changamoto. Ilifikia nyakati Mimi mwenyewe nikawa nawaza bora na mimi hata nife tu, ili nisipitie magumu ninayopitia, maana nilihisi kama Mungu kaniacha. Lakini nilikuwa nakutana tu na watu baadhi, mwingine anakupa ushauri, pambana usikate tamaa, mwingine anakutolea mifano kwamba naye alifiwa na mke wake hivyo. Basi nikajipa moyo na imani kwamba maisha haya kuna shida na raha zipo. Kwa hiyo nikavumilia changamoto zangu.
Okay.
Labda wakati huo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kipindi hicho nilikuwa najihusisha na udereva barabarani, ambapo aliniigea tu rafiki yangu mmoja, alinigeaga bajaji yake. Nikawa nafanya fanya harakati za barabarani. Lakini baada ya kutokea ile changamoto ya kumuuguza mama watatu wangu, mwenye bajaji yake akachukua, kwa sababu nilikuwa simpelekei marejesho. Kwa hiyo bajaji yake akawa amechukua. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile bajaji, yani hapo ndo niliyumba kabisa. Niliyumba vibaya mno. Kitu ambacho yani sikutegemea ni kama naweza kukutana na changamoto nikiwa na umri mdogo namna hii. Kwa hiyo niliyumba sana. Lakini ndo hivyo, Mungu hamtupi mja wake. Nilipambana kwa kile kinachopatikana, naweza nikaenda sehemu, nikafanya kazi, nikabeba mchanga, nikafanya kazi yoyote ile ngumu. Mimi nishai kuokota hadi makopo unavyoniona hapa, mradi tu nipate chochote, watoto wangu wapate kula.
Nani alikusaidia kwa kiwango kikubwa sasa maisha kuwalea watoto?
Kwa wale watoto hawa, naweza nikasema alionipa mchango mkubwa sana ni mama yangu, kwa kunilelea watoto na kubaki nao nyumbani. Japo mama yangu mwenyewe maisha yake ni ya chini sana, hana kazi yoyote. Alikuwa anajishughulisha na kulimalima vimboga mboga bondeni huko, lakini baada ya kupata watoto ni wengi, hawezi kuwaacha akaenda bondeni. Kwa hiyo ikabidi vishughuli vyake vyote vya bondeni huko aachane navyo, akabaki analea watoto wangu. Kwa hiyo ikawa mimi ndo nikitoka watoto wanakula. Nikibahatika bahati mbaya nikaumwa, basi yani hapo tunaweza tukashinda njaa. Watoto wakaishia kunywa uji tu.
Haukuchukua hatua zozote kujaribu kutafuta misaada sehemu mbalimbali kuona kwamba walau watoto hao wanaweza kupiga hatua mojawapo kwenye maisha yao?
Kwenye kutafuta msaada, nilishai kwenda kuomba sehemu msaada. Lakini nilipoenda pale taratibu zao zikawa ni ngumu. Ni wachache sana ambao wanaweza wakathamini shida ya mtu pasipo kupeleka hela. Lakini nilipoenda pale wakaniambia nipeleke watoto, ila mwisho wa mwezi nitakuwa napeleka hela kwa ajili ya kukuza watoto. Bado nikaona ni changamoto, nikaona bora tu nibaki na watoto wangu nyumbani. Nikiamka nawaona, kirudi kilichopatikana watakula.
Ulichukua hatua gani baada ya hapo kuendelea mbele kuona kwamba naweza kufanya chochote?
Hatua nilizochukua, sikuweza tena kwenda kutafuta msaada sehemu yoyote. Niliamua tu kupambana kwamba mimi ngoja tu niendelee ili tatizo lishakuwa la kwangu, watoto ni wa kwangu, siwezi kuwakataa, inabidi nipambane nao. Basi nikaendelea tu na vishughuli shughuli vyangu mpaka ilipotokeaga siku moja nikutana na mtu tu, nilimbeba kwenye bajaji pasipo kujua. Ndio ile unaambiwa kwenye hii dunia usimdharau mtu usomjua. Kutana na dada mmoja akiwa na mama yake, walikuwa wanaenda wanaelekea Ubungo. Wakati wanaelekea huko walihitaji bajaji. Bahati nzuri ndo akawa amepanda bajaji ambayo nilikuwa nayo kwa wakati ule. Katika kupiga piga stori ndo hivyo, nikamwambia mimi na watoto napambana ili watoto wangu wapate kula hivi na hivi na hivi. Wakaniuliza una watoto wangapi? Nikamwambia na watoto mapacha watatu. Lakini watoto hawa hawana mama, mimi ndo mama, mimi ndo baba, na bado wadogo sana. Kwa yule hawa watu nilivyowasimulia stori yangu waliguswa kinamna fulani. Kwa asilimia nyingi sana waliguswa. Kwa hiyo wakaomba kuona watoto, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukampa story hivi akajua labda unamuigizia ili upate hela. Nikaja nikawaonyesha watoto wangu, wakaona mazingira yetu nilionayo, basi wakaamua kunisaidia. Mpaka leo wananisaidia kwa kile Mungu anachukua amewajalia zaidi, wananisaidia.
Wanaume wengi huwa wanakimbia familia. Hukuwaza kuwakimbia?
Sababu unajua watoto watatu, wanaume anakimbia ujauzito, lakini wewe watoto watatu hawa ukuanza kufikiria, sasa hapa kwa ya kwanza niwapeleke kwa bibi, alafu itakapokuwa nikatafute maisha, nitakapopataga watanitafuta, itakuwa kivipi?
Kwenye kuwaza kuwakimbia, wazo hilo lipo. Hata vijana wengi huwaga wanakimbia, licha ya watoto tu.
Kwako ilikuwaje? Hilo wazo alikuwepo
Kwangu mimi binafsi sikuwaza kukimbia. Mi nilikubaliana tu na hali halisi kwamba hawa mi ni wa kwangu. Hata nikikimbia bado nitawaacha katika maisha magumu. Pamoja kwamba tuna maisha magumu, lakini nikajipa moyo nikasema hapana. Ngoja nikaze, ni wa kwangu. Hata niwakimbia itakuwa haisaidii chochote, bora tu nipambane nao. Kwa hiyo sikuwaza kuwakimbia. Na pia mi napenda tu kushauri kwa mtu yoyote yule.
Kabla hujashauri, upande wa mama yao vipi, mnawasiliana ndugu zao,
Na upande wa mama yao tunawasiliana, hata upande wa mama yao pia sio kwamba wana maisha mazuri kivile, hapana. Tunaweza kusema ni maisha mazuri kwa sababu ni wazima wa afya, lakini sio kusema kwamba wana maisha mazuri ambao wanaweza kunimudu mimi. Mi nawasiliana na mama yake mzazi ambaye ni bibi yao, watoto wanaendeleaje hivyo, alichonacho anatuma kutoka huko kijijini, maana yupo huko kijijini. Anaweza kutumia mahindi, kutumia maharage, sawa, yupo Moshi.
yuko wapi? Mm.
Yeah.
Labda mpaka sasa hivi tangu mkeo afariki, miaka mingapi imepita?
Kwa sasa hivi tayari inakaribia mitatu.
Miaka 3 imepita sasa hivi. Okay. Kitu gani kikubwa ambacho unakimisi kwa marehemu mke wako?
Kitu ambacho nakimisi, laiti angekuwepo angekuwa anaona watoto wake wamefikia wakati gani kwa sasa hivi. Yeah. Maana pia wananisumbua. Wanaweza wakaamka asubuhi wakagoma kabisa, mpigie mama. Kwa hiyo naweza nikatafuta tu mtu tu ambaye tunafahamiana naye, nikampigia tu simu. Nikamwambia ongea na watoto wangu, jifanye mama yao. Ili walizike basi.
Kwa hiyo kuna muda watoto wanatamani kuongea na mama yao.
Yeah. Kuna muda wanatamani, sio muda, hata usiku. Wanaweza wakagoma kulala. Akamwambia mpigie mama, mama yuko wapi? Mbona umerudi mama hajarudi? Kwa hiyo ananipa wakati mgumu. Kwa hiyo akigoma kabisa basi huwa nampigia tu labda rafiki yangu wa kike au jirani, nikamwambia ongea nao. Kwa hiyo wakiongea wanalizika, wanalala.
Pole sana Dani.
Una mpango wa kutafuta mke sasa, kwa sababu msaidizi wako yuko kuweza kukabiliana na maisha haya au
Asante. Mpango wa kutafuta mke, mi bado kijana mdogo. Kuoa nitaoa lakini bado. Bado. Labda kama kuna mtu ajitokeza tu kuishi na mimi sawa.
Lakini wadada wanakuja.
ngoja ngoja, kabla ya hilo swali, kuishi na wewe kwa maana gani unasema?
Kuna mwingine anaweza kaa naye pia ametelekezwa akataka kuishi na mimi sawa tu.
Yaani unamaanisha nini hapo? Hebu ametelekezwa kivipi? Unataka kuishi na mtu wa aina gani hapo? Katelekezwa imekuwaje?
Hapo kwenye kuishi na mtu wapo wengi, kuna wengine wanatamani kuolewa, kuna wengine wanatamani tu apate mtu ambaye anaweza akaishi naye wakaelewana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Unatamani mwanamke wa aina gani ili aishi na watoto wako?
mimi nafikiri hapa kwenye kutamani mwanamke aina gani, Mungu mwenyewe ndo anaweza akawa anajua atamleta aina gani.
Kuna maono unakuwa nayo, unasema kwa wanangu hivi watatu nikipata mke wa aina hii.
Kikubwa wewe tu mcha Mungu. Kwa sababu ili uweze kuishi na hawa ambao hujawazaa wewe, unahitaji uwe na roho ya kimungu ili uweze kuendana nao kwamba ni watoto wangu hata kama hujawazaa, lakini uwe na imani kwamba hawa ni watoto wa mwenzangu basi na wakuona wao ni wa kwangu.
Kwa hiyo unafikiri labda unahitaji mwanamke naye ambaye ana watoto au unataka ambaye mazingira yako?
Swali hilo nilishawahi kuulizwa siku moja kwamba utaoa ambaye hana mtoto au ambaye anao. Mi siwezi kulijibu kwa undani sana, ila naweza kutoa pointi kwamba mtu huwa anapenda yoyote yule. Anaweza akatokea tu mtu ana watoto hana, mkipendana mkielewana basi sawa, mnaishi tu.
Okay.
Mnaweza mkaoana mkaishi. Yeah.
Sawa.
Ikitokea sasa umempata mwanamke ambaye hata kuwa na moyo wa kupenda watoto wako watatu, utajisikiaje?
Kusema kweli hapo mimi siwezi kumvumilia. Kwa sababu nilishapitia magumu sana kuhusu hawa watoto. Kwa ili aweze kuendana na mimi, yaani bora hata asinipende mimi lakini akapenda hawa watoto, tunaweza kuishi.
Okay.
Lakini akinipenda mimi watoto wangu asiwapende, sichelewi kumwambia arudi tu kwao.
Sawa.
Yeah.
Kitu gani kinakupa ugumu sasa kutafuta mke kwa wakati huu? Yaani kila ukiangalia mazingira unaona da, niendelee kusubiri.
Kitu ambacho kinanipa ugumu ni kwamba hawa bado hawajajitambua kabisa. Kwa bora at least wakiwa wanajitambua, unaweza ukawa na nguvu ya kutafuta mtu ambaye unaweza ukaishi naye kama mke, mkaendana. Lakini kwa sasa hivi bado. Yeah.
Ina maana kwamba mpaka sasa hivi bado uko single au yani hauna hata mpenzi hivi wa nje?
Kuwa na mpenzi kwanza hilo naogopa. Kwa sababu unaweza ukawa na mpenzi, ukajikuta mmeshiriki, katokea tena watatu, na maisha yangu nilionayo ikawa ni changamoto. Ukajikuta una watoto sita afu huna maisha yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni issue. Kwa hiyo kwenye swala la mpenzi, mi sina toka mama watoto wangu aondoke. Sina.
Ngoja. Ina maana kwamba tangia mkeo afariki miaka yote 3 iliyopita mpaka sasa hivi haujapata mpenzi?
Wapo wengi wanajitokeza tu.
Wanakuja.
Wengi tu. Mtu anaweza akaja kwa gia anapenda watoto hivo. Lakini kabla hujamkubali unaweza ukamshirikisha na Mungu pia.
Yeah.
Akakuonyesha maono kwamba huyu hapana. Kwa wanajitokeza hata wamama, unakuta mtu ana watoto wake lakini bado anataka kuwa na wewe. Kwa sababu tu una sifa hiyo kwamba unaitwa baba watatu.
Ina maana kwamba kuna wamama watu wazima ambao pia nao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, wanakuja.
Wapo. Mtu anakuja kabisa hata haogopi.
No.
Anakuelezea, lakini unajifikiria huyu ni mtu au ni pepo. Kwa hiyo unaamua tu kuchanganua mwenyewe akilini.
Hebu eleza vizuri kidogo hapo. Unaposema mtu anavutiwa na kuwa na wewe kwa sababu ni baba watatu, inamaanisha nini?
Hapo namaanisha kwamba unaweza kukutana na mtu akisikia una watoto watatu, akatamani naye kuzaa watoto watatu na wewe kwa wakati mmoja.
Na wewe.
Kwamba wengi wanasemaga kwamba ningewapata mimi hawa kwa wakati mmoja nisingezaa tena. Tena hivi umepata wa kike wawili wa kiume mmoja sizai tena. Natamani sijui uzae na mimi, lakini sasa inakuwa ni majaribu. Mimi mwenyewe sitaki kuitwa tena watoto sehemu nyingine hapana.
Tuulize swali. Kuna ugumu ulikuwa unapitia. Tukumbushe moja ya mapito magumu sana ambao unayakumbuka, unasema da, hapa ni Mungu alinivusha.
Moja ya magumu niliyopitia ni kwamba ule uchungu wa kufiwa na mke haukuondoka kwa haraka. Ulichukua muda. Kwa hilo ni moja ya magumu ambayo yananiumizaga akili. Lakini nashukuru Mungu at least sasa hivi. Kama unavyoniona sasa hivi angalau hata nanenepa kidogo. Mimi nilikonda yani kwa sababu ya mawazo. Vibaya mno. Kwa hiyo pia ni magumu ambayo kulisahau ni issue. Najua siwezi kumsahau lakini at least kidogo kichwani sio sana. Yeah.
Unasema uliwaza kujiua. Ulichukua hatua mpaka kufikia kwamba najiua leo.
Hapo kwenye kuchukua hatua nakumbuka nilishai kwenda sehemu nikakaa peke yangu toka asubuhi mpaka jioni.
Ilikuwa ni porini ama mazingira ya aina gani?
Kuna sehemu tu kuna daraja refu. Nilienda nilikaa hapo muda mrefu sana. Niliwaza kwamba sijui niruke hapo nitakufa. Lakini nikawa nashindana na kama nafsi mbili. Moja anasema nenda, moja anasema una watoto. Moja nenda, moja una watoto. Kwa hiyo nikaisikiliza ile una watoto. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Pole sana dad. Umesema una ushauri. Una ushauri gani? Kwa wanaume au wanawake?
Yaani mimi ushauri wangu hata kwa mwanaume, kwa wanawake. Yaani issue ni kwamba mimba haikimbiwi na mimba haifichwi. Alafu pia watoto au mtoto hakimbiwi. Kikubwa wewe ni kupambana pale unapokuwa tayari umetokea kwamba umepata mtoto au umeambiwa mwanao au kwamba girlfriend wako ni mjamzito. Yaani kikubwa wewe mjali sana huyo girlfriend wako Au huyo mkeo au mpenzi wako, kwa sababu huwezi kujua alowabeba tumboni wapo wangapi. Kama mimi kwa sijui kama wapo watatu. Ilitokea tu naambiwa bwana mwenzio kajifungua watoto watatu. Nilishtuka. Lakini baadaye nikanyosha mikono nikasema, Mungu, afadhali sikumkataa mapema. Kama ningemkataa nisingejikuta napoteza bahati ya watoto.
Uliwaza kumkataa alivyosema ni mjamzito?
Unakataa kama una maisha ya kueleweka, una wazo la kwanza ni hilo.
Siku ya kwanza anasema ni mjamzito, ulipata wazo gani kichwani?
Siku ya kwanza ananiambia ni mjamzito, kwanza nilishtuka, nikawaza kumkataa. Alafu pili nikajisifu kwamba kumbe vitu vinafanya kazi. Kwa hiyo nilishukuru Mungu kwamba system ya mwilini inafanya kazi. Kwa hiyo nikaona hapa haina haja ya kukataa. Nipambane tu na mtu wangu basi. Kamlea mpaka akajifungua watoto.
Natamani tumpate bibi, yani mama yako mzazi ambaye anawalea ama anakusaidia kulea watoto ambao ni wajukuu wake sasa. Tumpate.
Mama yao amelalia kitanda miezi 2. Kwa hiyo mama yao amefariki wakiwa na umri wa miezi 4.
Miezi miwili na
Miezi 4, umri wa miezi 4.
miezi 4.
Kwa hiyo nimewatoa hapo tangia miezi 4. Hapo ikawa ni changamoto sana. Wakiumwa inakuwa ni taabu. Kwa sababu ukiwa una bima, bima ili inakusaidia. Kama hauna bima, wakiumwa wanaumwa wote kwa wakati mmoja. Inakuwa ni shida. Yaani hata kutoka hapa niwabebe niwapeleke hospitali inakuwa ni changamoto. Hata kuwabeba ile tu inatakiwa msaidizi akusaidie ili uweze kufika kwenye huduma. Lakini ndio kama hivyo, hawana bima, mimi ndio bibi yao, wakiumwa najua mimi, hata kwenda hospitali inakuwa ni tabu. Ila ukiwa na bima unachagua uende wapi, kwamba niwapeleke hospitali gani ili wawahi kupata huduma. Hata ile kwenda tu hospitali inakuwa ni shida, ile foleni ile inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi afadhali kidogo, naweza hata nikamsimamisha nikafunga nguo. Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba naomba msaada. Msaada ni upi? Cha kwanza wapate huduma ya kwenda shule, wamekuwa wakubwa. Cha pili, babao hana kibarua, anapika udeiwaka. Leo anakosa, kesho anapata. Anakuwa ni changamoto hata kula. Kula inakuwa ni changamoto. Hata sehemu ya kulala tunakuwa hatuna, tunalipia. Siku nyingine unakuta hamna hela kabisa hata ya kulipia sehemu tunaolala. Kwa hiyo tulikuwa bado hatujabahatika kujenga. Ndio kama hivyo wamekuwa wakubwa, wanatakiwa huduma, wapate bima, wapate hela waende shule na wapate hela ya kula.
Sawa. Umezungumza kwamba kuna muda hata mahali pa kulala mnashindwa kupata pesa ya kulipa kodi. Labda hapa unapoishi mmepanga ama ni ina maana sio kwako hapa?
Tuna sehemu ya kulala.
Okay.
Mnaishi vyumba vingapi?
Tunaishi chumba hicho kimoja na sebule.
Okay.
Watoto wanalala na wewe?
Mimi nalala nao, ina maana hata sehemu tunayolala haitoshi. Maana wapo watatu, mi wanne, inabidi mi nilale chini. Niwawekee tu sehemu ya kulala maana ni wadogo. Sehemu haitoshi tulale wote wanne. Ilikuwa ya kwangu tu. Hasa nilivyopata hao inakuwa haitoshi.
Labda kodi hapa mnalipa shilingi ngapi?
Tunalipa 40,000
Hapa mlipopanga. Okay.
kwa mwezi kwa sababu hakina umeme.
Oh, 40,000 kwa sababu hakina umeme.
Hakina umeme. Kikiwa na umeme ni 50,000.
Okay.
Tunafahamu mtoto akiwa ana miezi kama 4, sio? Kwa sababu amewaacha mama yao ana miezi 4, sio? Mlikuwa mnafanyaje sasa kwenye upande wa chakula ili waweze kukua?
Chakula walikuwa wanaguswa watu. Kwa sababu ule msiba uligusa wengi. Ambaye mtu anakuja na unga, mtu anakuja na nguo, anakuja ni kipande cha sabuni, au mtu anamuonea baba yao huruma kwamba njoo upike udeiwaka, na wanampa udeiwaka pale ambapo ni jua kali. Sasa kama mtu kakuitia saa 6 mchana, anakuambia saa 11 urudishe.
Ni pale ni sehemu moja ambao wateja hamna. Wateja wanakuwaga asubuhi na jioni. Kwa hiyo akipata hiyo 2000 tunakoroga unga, au kama mtu ameguswa anatuletea chakula, hivyo hivyo naendelea kupika. Siku nyingine tukikosa haya tunaomba Mungu tu hivyo hivyo. Nilikuwa naomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie msaada, maana mimi mwenyewe hata kusema nitoke, mimi nina maradhi kwenye mwili wangu, nina presha, nina ganzi, nina sukari. Niliumwa mimi mnavyoniona mpaka makucha haya yakatoka. Nilikuwa sijui kama ni sukari. Mpaka watu wakanitenga, wakasema nina ukimwi. Nikawa naogopa kabisa kutoka nje. Hata nikikaa inzi zile za chooni zinanipata. Nanuka sijui niliisha, hata mimi mwenyewe niliisha. Kwa hiyo walivyosema, kuna mtu tu alikuja akasema, mama, ngoja tukupeleke hospitali. Nikaenda Temeke, nikapimwa, kaonekana nina sukari, nina ganzi mwilini na presha. Kwa hiyo akasema niingie kwenye dosi, hata madawa yapo humo ndani, nikileta mtayaona. Kwa hiyo nikaendelea kumeza dawa. Ina maana kila siku nameza dawa. Kila siku nameza dawa 2800 kila siku ya Mungu. Ndio mwili wangu mnavyouona hivyo. Ina maana singeenda hospitali hata leo hii hamungenikuta.
Nani anakusaidia sasa kwenye matibabu?
Matibabu ni watu tu wanaguswa, siku nyingine nakosa. Au kama mwanangu akipata hapo, mtu akiguswa kwamba yule mama ameachia watoto watatu, jamani, nina 2000. Namuelezea hiyo 2000 hainitoshi, maana dawa nayotumia ni 2800 kwa siku.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa ananisaidia hivyo kama hivyo. Sasa hivi huu mwezi wa kwanza kila mtu anasema mgumu, watoto wanaenda shule, mgumu, watoto wanaenda shule. Na daktari alisema nisipomeza dawa maisha yangu yatakuwa mafupi. Maana damu imezoea kumeza dawa. Naombeni tu anisaidie, hao watoto waende shule na baba wao apate angalau hata biashara, hata akipata hata bodaboda au bajaji, itakuwa ni vizuri kutusaidia ili tupate huduma. Naombeni wanisaidie, Mungu awape wanipe.
Sawa. Umezungumza kwamba kipindi unaumwa watu wote walikukimbia, walidhani unaumwa ukimwi. Nataka kufahamu kitu kimoja. Mzee yupo ama hayupo? Na kama yupo ama yupo, ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Yeye alisema anaenda kutafuta shamba kabla hata ya matatizo, anaenda kulima shamba.
Mume wako alisema anaenda kulima shamba mkoa gani?
Alienda huko kijijini Musoma.
Musoma. Okay.
Kwa hiyo hakurudi.
Alivyoondoka hakurudi mpaka leo.
Hakurudi mpaka leo. Yaani aliondoka hata kabla ya matatizo.
Muda gani umepita mpaka sasa hivi tangu aondoke mume wako ambaye ni Baba Dan? Ni Baba Dan eh? Okay. Muda gani umepita?
Ni miaka kama 14.
Pole sana mama.
Asante.
Miaka 14 yote tangu mzee aondoke hajawahi kurudi mpaka leo.
Hata simu hapigi, hata namba yake sina.
Kwa hamjawahi kuwasiliana popote pale?
Nilikuwa nikimtafuta kipindi kile cha kwanza, akawa anasema mi nilienda kutafuta, we mkubwa unanitafuta wa nini? Tuishe kuwa wakubwa, tuishe zaa, kila mtu apambane na hali yake. Baadaye ile hali ikaenda, simu ile ikawa napiga hata haipatikani. Nikasema basi tu yote kwa yote, nikawa najishughulikia mimi mwenyewe. Sasa nilipopata haya matatizo ndio nikakwama.
Okay. Labda ulibahatika kuzaa naye watoto wangapi?
Nilizaa naye watoto wanne.
Watoto wanne.
Acha.
Njoo, umechoka na usingizi. Njoo hapa nikubebe. Njoo ulale. Njoo kubebe ulale mtoto mzuri. Njoo mama. Njoo. Njoo. Unataka kulala eh? Haya.
Haya, lala hapa. Sawa, okay. Kwa hiyo ulibahatika kuzaa naye watoto wanne. Na usingizi. Okay. Pole sana mama kwa changamoto ambazo tunapitia.
Asante.
Labda mpaka sasa hivi mama unajishughulisha na nini?
Mimi sifanyi kitu chochote, nashindwa kufanya kwa sababu ya hao watoto.
Haya.
Okay.
Nashindwa kufanya kazi, na maana nikitoka bado ni wadogo.
Na maana ningekuwa na uwezo ningetafuta mfanyakazi angalau anisaidie. Hata mimi mwenyewe inakuwa ni shida, hata kupika tu inakuwa ni shida, hata kwenda dukani inakuwa ni shida.
Sasa unatamani watu wakusaidie nini sasa?
Mimi natamani watu wanisaidie msaada, watoto wao waende shule, wapate bima na baba wao apate usafiri, hata voda, chochote kile watakachoguswa. Yeye ni dereva, anajua kuendesha gari, anajua kuendesha bajaji, anajua kuendesha voda. Chochote kile watakachoguswa, iwe ni hela, chochote kile tunapokea. Ili mradi hao watoto wapate kula, wapate bima na waende shule. Kwa sababu walisema hii familia itateketea kulingana na mazingira. Ila namshukuru Mungu hapo walipo, wanajua kuongea. Mimi nilikuwa napotea hii sehemu nilipo, hii nilikuwa napotea hata nashindwa nielekee wapi.
Nani alisema familia itateketea kulingana na majirani?
Ni majirani.
Kwa nini?
Kwa sababu hao watoto si mama wao amefariki, mimi nitakaa chini, si nitakuwa sitoki. Na mwanangu huyu alikuwa na bajaji, mwenyewe alikuja akachukua. Alivyochukua nikamwambia usigombe, we chukua tu. Alichukua kwa sababu gani? Alihisi hatapata marejesho. Kwa hiyo akabaki yeye kama yeye. Nikamwambia mwanangu, nenda kwa mama Kibonge, atakayegusa atakuwa anakupa bajaji unaendesha, au kama ni voda, ili mradi upate 2000. Siku nyingine mtu anaguswa, anamnunulia matunda, anamnunulia hata unga, mpelekee mama, mpelekee mama. Mwingine anamnunulia nguo, mama nimepewa huko. Tukawa ni watu wa kuishi kupitia watu.